Mtoto umetumwa, umeagizwa.
Shikamoo.
Sitaki salamu yako, naomba utoke hapo dirishani. Unachungulia nini? Mtoto mdogo unaanza kupiga chabo madirishani kwa watu, eh? Ndio ulivyofundishwa kwenu eh? Atoka.
Samahani.
Eti samahani. Sitaki samahani yako. Ulikuwa unachungulia nini hapo dirishani?
Nilikuwa naangalia katuni.
Hivi wewe umesikia hii nyumba banda la video? Eh? Alomwambia babako asitafute hela kununulia TV ndani. Hiyo TV ni kwa ajili ya watoto wangu, sio kwa ajili ya watoto wa machokola mitano. Umenielewa eh? Tena mwambie babako akatafute pesa akununulie TV. Mwanzo leo mwisho leo.
He, sasa babangu ndo amechungulia hapa mpaka umseme.
Wewe babako angekununulia TV usingekuja kupiga chabo kwenye nyumba za matajiri. Shoga yangu upo?
Afu ya mama mkorogo na kuheshimu wewe. Na uso wako huo mrefu kama jambia.
Wewe mtoto una adabu eh? Eh? Una wazazi wewe? Ujimi kama mama yako wewe?
Eti mamangu. Mamangu hawezi kumtukana baba.
Hivi mtoto umezaliwa wapi? Eh? Kwa sababu watoto wote hapa mtaani wana adabu, lakini kasoro wewe tu. Na hayo malezi unalelewa na wazazi wako sio wewe.
Kwa hiyo ndo mzazi unaotoa malezi bora eti eh?
Hilo jibu shoga yangu upo?
Ah, kumbe malezi bora ndo kutukana watu ambao wamekosa. Kutukana watu ambao hawana TV, kisa wewe una TV. Haya ndo malezi bora hayo.
Eh, we mtoto.
Ifike mahala tuheshimiane. Ah, maisha tu. Tapiga ndoa buti mimi. Unabisha? Unabisha?
We mtoto, wewe. Ah, nenda kwenu, usinitafute majanga sasa. Ndio naenda kwenu.
Naondoka.
Bora nilipokukuta hapa. Haya, huyo mwanaume mtume mwamwagiza.
Unasema?
Nimeongea Kiingereza au Kichina hapa?
Ah, yani unamaanisha mwanangu gani? Asma.
Huyo mwanaume mbona unamfundisha tabia mbaya? Mtoto mdogo anaanza kupiga chabo kwenye madirisha ya watu. Anajifunza nini? Alafu naenda kumuuliza ananijibu kunya. Yaani ana bahati yule mtoto yule. Sema nimekuheshimu wewe tu kwa vile jirani.
Ah.
Lakini la sivyo ningemtia makofi.
Kwanza nisikilize mama nani. Unajua unapozungumza kwanza maswala tabia mbaya yana maana hizi mbili. Tabia mbaya inajulikana kabisa kirasmi, tabia mbaya ile nani hii ile ya chumbani. Wewe unamaanisha mtoto wangu tabia mbaya na tabia mbaya kivipi yani?
Hivyo unaongea kitu gani hapa?
Ah, mwanangu umesema tabia mbaya, ana tabia mbaya kivipi? Yaani maanisha hapo kwamba mwanao ana tabia mbaya akafanya nini? Habari zako nimezipata. Usifikiri kwamba mimi mjinga, mwanangu ana akili. Kakupasha vidonge vyako hapo unajifunya. Kakupa vidonge vyako tayari.
Kwa hiyo tulia. Kwani wala mtu kupiga chabo mwenye madirisha ya watu, si ndio eh?
Ah, kununua ka TV haimaanishi kwamba ndo tunyenyese sisi wengine hapa tuna TV.
Yaani wewe na hisi wewe na mwanao wote mnashirikiana. Tafuta hela umnunulie mwanao TV aache kwenda kwenye majumba ya watu.
Sasa nisikilize. Na mimi sitafuti hela na mwanangu TV atakuja kuangalia kama kawaida.
Hey, maji ya moto yanamuhusu. Madhali nimekufuata mzazi wake, nimekuja kukukanya kukupa taarifa kuhusu ya mwanao, unanijibu kunya. Sasa kinachofuata baba, tusipeane lawama.
Maji ya moto. Sikiliza mama, nikwambia kitu. Yaani kwanza pale umechokoza moto mwingine. Mwanangu mimi namwamini. Yaani yule ni jembe, shupavu. Atakaye kukuta sio kaja kunipia kelele kule nyumbani kwangu mimi. Sawa?
Mimi mwenyewe nashanga kesi yenyewe nimemletea ngedele, lakini dawa yake ipo jikoni hata inywa.
Ah ah.
Taarifa nishakupa, tusilaumiane. Baba upo? Nimemaliza kwa leo.
Au usiondoke, usiondoke, subiri kwanza. Hatujamaliza. Njoo, njoo.
Umesahau kitu gani?
Ah, unajua nini nani? Queen. Wewe kwanza ni mwanamke mmoja mzuri, alafu na nyumba nzuri nini? Sawa, si hapa hatuna TV hatuna nini, lakini wewe mwanamke uko peke yako pale nyumbani. Na mimi pale nyumbani niko peke yangu, naishi tunakaa kama mjomba pale unapokaona jamani. Mwanangu yule anahitaji kuwa na mama. Kwa mimi kwa jinsi ambavyo nimeona ili tuweze kutoa hizo tofauti zetu hizi, mwanangu a relax na sisi tu relax.
Kwa hiyo
Mimi naomba nikuoe.
mimi niolewe na wewe? Hey.
Yaani simaanishi kwamba kukuoa tu, yaani kwamba nakupenda, tamani yani tufikie mbali, nikupeleke nyumbani kwa wazazi wangu Tanga kule, nikakutambulishe kwa mnaushe,
Baba sikiliza. Maisha yako yenyewe mtihani. Kula kwako mtihani. Pa kulala pajulikani, ndani ya upo, nje ya upo. Nani akakae na wewe? Hapo ulipo unanuka ziki tupu, matatizo matupu umejaa nao. Unataka uniletee balaa nyumbani kwangu? Baba niache ni relax. Maisha nimeyapatia. Upo? Enda kwa unafanya starehe baba. Enda kufanya starehe hivyo hivyo na mwanao simtaki. Kiufupi sikutaki wewe na mwanao. Upo baba?
Nisikilize Queen, sawa kweli nakubali mimi maisha yangu magumu, mimi nakubali kweli. Lakini unajua wewe una akili na mimi nina akili. Tutakapokutana tukajenga kitu kimoja, tukawa watu wahoja. Tukawa tu hivi, tuko hivi pamoja hivi. Lazima kwamba akili ya wewe na akili kwangu mimi hapa zikiungana tunafanya mambo makubwa.
Mimi na akili ndo maana nikajenga nyumba yangu, nikamnunulia mwanangu TV kwa sababu sitaki heka heka za majirani kwenda kusumbuana sumbuana na majirani. Wewe huna akili ndo maana hujatimiza vigezo vyako.
Na mimi na kindo kwa sababu unaona niko mjini nimepanga naishi na mwanangu pale tunakuwa tunaishi hata kama tuna TV. Sasa sio tunyanyasi na mimi tunyanyapae kwa sababu tuna TV kwetu.
Sikutaki. Baba, usinipotezee muda, nisikilize, usipotezee muda.
Tunaishi maisha ni mazuri tu.
Sikutaki, fanya maisha yako. Sina shida mwanamume, baba upo?
Naumwa. Akupende nani? Mwanaume handsome kama hebu niangalie kwanza. Nipandishe juu mpaka chini. Nimekamilika mwanaume. Effective na nimenyooka. Siwezi kuwa mwanamke kama wewe. Niko nakujaribu tu.
Hilo ndo tatizo lenu wanaume. Mkishamtongoza mwanamke akikataa, akishakwambia sikutaki, popo linakutoka. Hivi kimfano ndo ningekwambia na mimi nakutaka. Usingeenda kubeba mizigo kaja nyumbani kwangu wewe.
We, nani?
Eti we.
We, mwanangu tu kuja kutazama dirishani imekuwa kesi, ndio tubebe mizigo yetu tuje tuishi kwako. Utatunyanyasa tunaona sisi nguruwe. Hatuji na sikupendi, nilikuwa kujaribu tu. Tuache na maisha yetu.
Bwana nenda huko.
Mama umepalala uso umekushuka.
Ulikuwa sawa, nimepalala pesa kafu kwa mashine, nenda huko. Ueleweki nyuma wapi mbele wapi? Yaani kama unapelekwa na remote maisha yako.
Haina shida na mkorogo ulivyokung'aa uko usoni nitasema vile umepigwa bati unga nani wa sembe.
Nyo. Sawa. Sawa, lakini ndio hivyo nishakukataa, povu lisikutoke.
Hakuna shida mama, maisha ndo haya haya. Mbaya kama tunguli. Muone. Ka akupende nani mwanamke kama wewe? Ndio maana kwamba nakwambia wanawake wazuri duniani wote wanafanya wanaringa. Sasa wanawake wabaya pia wanaringa zaidi ya wanawake wazuri. Huyu mwanamke ni mbaya, lakini anaringa hana kitu chochote. Nyau tu. Hawezi kunitisha. Asma. Wageso kaanguka.
Movie ya leo ni tamu.
Tamu, sasa tamu kwanza ina mkono. Ina mkono. Haya ndio mambo yangu mimi nakwambia, ni movie kali kweli. Yule ni Adon Anodi.
Yaani naona mmeamua kabisa kuja familia nzima, baba na mtoto, si ndio?
Hamna, tumeona tupie tushirikiane, tuangalie TV kwa pamoja. Tusamee.
Hivi mnatafuta nini nyinyi majirani eh? Mpaka geti nimewaekea imradi mtu tu hataki usumbufu eh? Mpaka geti nimewaekea imradi tu tusitaki usumbufu. Sasa jamani, naombeni msitaki nichukue sheria kwenye mikono. Naombeni munielewe ninachokiongea, sitaki mtu kwenye nyumba yangu. Kwani wewe mwanamume huwezi kujitafuta ukatafuta pesa yako ukamnunulia mwanao TV mkakaa mkaangalia katuni, mkaangalia The City, mkaangalia Bondita, mkaangalia movie zote mnazozitaka. Mpaka mje badilishana kwa watu eh? Haya ndo mtoto bahati mbaya kausha chumvi au pilipili imewarukia usoni. Kesi mnampa nani?
Hiyo ni ajali kazini dadangu, kama kawaida tu. Yaani ukitoa pilipili basi tunanao uso tunaendelea na shughuli. Ajali kazini hiyo.
Sijawahi kuona binadamu ambao ukiwaambia kitu hawaelewi mpaka liwakute jambo ndo wanaelewa. Naomba tu muondoke kwenu. Kiustaarabu tu, nimetumia ustaarabu. Naomba tu muondoke kwenu.
Kwanza TV yenye ndogo mbaya.
Mpe mpe mpe. Wa TV gani ile paka natusimanga? Hakuna kitu chochote, TV yenyewe mbaya imepasuka upande.
Tena nyie msichanganye TV baba, mara mnakuja kuchungulia kama mbaya.
Jamani.
Naombeni muondoke. Naombeni muondoke.
Tunaangalia tu.
Usitutishe maisha na sisi tutajenga kwetu.
Tapiga ngiti. Na uso wako
Moja, mbili, tatu, action. Na uso wako ulokupalama kama jambia. Moja, mbili, tatu, action. Na uso wako ulokupalama kama jambia. Onyesha facial vizuri, action.
Na uso wako ulokupalamba kama jamia.
Jamia gani? Jambia.
Jambia.
Anapenda kunichanganya.
Jambia.
Jambia. Twende zetu.
na uso wako lokupalama kama jambia.
Kama jambia.
Kama jambia eh.
Twende. Action.
Kama uso wako ulokupalama
Na uso wako.
kama uso wako.
Na uso wako ulokupalama kama jambia. Cheza mwanangu, tuanze tu. Action.
Na uso wako ulokupalama kama mamia.
Ni mambo ya fedheha. Ulokupalama kama mamia tena ya nini jamani? Mamia.
Mamia.
Na uso wako ulokupalama kama jambia. Hebu basi concentrate mama.
Na uso wako ulokupalama kama jambia.
Haya, moja, mbili, tatu, action.
Na uso wako ulokupalama kama jamia.
Jambia.
Jambia.
Ulokupalama kama jambia. Moja, mbili, tatu, action.
Na uso wako ulokupalama kama jambia.
Sasa iseme vizuri kwa fashion.
Na sura yokunja kabisa.
Haya, moja, mbili, tatu, action.
Na uso wako ulokupalama kama jamia.
Udada. Kama jambia.
Jambia.
Haya, Twende.
Jambia, jambia.
1 2 3 action.
Na uso wako huo kupalamba kama jambia.
Sema sasa vizuri sasa. Unamchamba hivi? 1 2 3 action.